Wa shindano la urembo la Miss Kahama ambalo lilitegemewa kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 6. Sambamba na hivyo, imetokea changamoto hapo katikati. Kuna posta ilitembea mtandaoni ikituonyesha kwamba sisi ni matapeli, na tukiri wazi situation ilitokea hivyo ilikuwa tofauti kidogo katika sintofahamu za kitaarifa. Sisi kama waandaaji wa Miss Kahama tuliandaa kwa ngazi ya wilaya, lakini kunao waandaaji wa shindano la urembo, na maanisha waandaaji wa Miss Tanzania ambao wanafanya kwa ngazi ya kitaifa. Kwa mantiki hiyo, sisi tulioandaa kwa ngazi ya wilaya hatukuwa na taarifa nzuri na wenzetu wanaoandaa kitaifa, hivyo ikatokea sintofahamu hapo katikati. Lakini sisi kama waandaaji pamoja na waandaaji wakuu wa Miss Tanzania tumekaa chini na kufikiana mwafaka, tukapeana taratibu husika na tukapeana vigezo husika, tumekwisha vitekeleza na kuvifanyia kazi inavyotakiwa. Kwa kusema hivyo basi, tumewaita ndugu waandishi wa habari kuwahabarisha wananchi wote, hususan wanakahama na hata Watanzania wote kiujumla kwamba event ya Miss Kahama ipo kama ilivyoandaliwa, itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 6 African Lounge Kahama, na msanii yule yule Mr. Blue atakuwepo, na tuwatoe sintofahamu na wasiwasi wote kwamba tukio lipo kama kawaida na tumekwisha kamilisha taratibu zote na The Look Company ambao ni waandaaji wa Miss Tanzania. Kwa kusema hivyo basi, naomba niwakaribishe tena wanakahama katika event hii hapo itakayokwenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 6 pale African Lounge. Kulia kwangu niko na moja kati ya mwakilishi wa The Look Company ambao anazungumza kwa niaba ya CEO wa The Look Company ambao ni waandaaji wa Miss Tanzania. Pengine naye tumsikie ili tuweze kuconfirm jambo hili vizuri zaidi. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mr. Bernard Mwata. Ni mwakilishi wa Miss Tanzania Organization, lakini pia ni mwakilishi wa The Look Company Limited. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wananchi na wakazi wa Kahama. Huyu bwana ni mwandaaji wa Miss Kahama rasmi na ameshakwisha kamilisha utaratibu. Kwa hiyo tunawaombeni kwa lile dhana kwamba la utapeli na nini, tumeshakamilisha kila kitu. Kwa hiyo ni mtu rasmi kwa ajili ya kuandaa Miss Kahama, na wapongezeni sana na muweze kuhudhuru katika tamasha hili la Miss Kahama hiyo tarehe aloipanga. Shukran, na tuendelee kunyanyua vipaji vya watoto wa kike pamoja na vipaji vingine ndani ya wilaya Kahama.
Washiriki wapo 12. Washiriki wa shindano letu wapo 12 ambao ni mabinti kutoka Kahama ambao tayari wamekuwa kambini na wanaendelea na mazoezi, na mpaka hiyo tarehe 5 siku ya fainali msanii atakayetumbuiza ni Mr. Blue. Maandalizi ni makubwa sana. Kila kitu kimeandaliwa katika mfumo wa kipekee kabisa na ubunifu mkubwa. Kwa wana Kahama tutegemee kuona kitu ambacho ni kipya, ambacho hakijazoeleka kuonekana Kahama na chenye ubora na utofauti kuliko event yoyote ambayo imewahi kufanyika Kahama. Kwa mimi natamani washiriki wote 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 wote, wananchi wote wa Kahama mje mshuhudie jambo litakavyokuwa tamu zaidi siku hiyo ya final tarehe 5 mwezi wa 6 kuanzia saa 1 usiku mpaka usiku mnene, na tiketi tayari zimekwisha anza kutolewa. Tiketi zinapatikana vituo mbalimbali, hususan tunayo kamati kupitia Uwezo FM tutampata Zakazi, lakini pia BSL College pamoja na African Lounge pale pale tiketi zitapatikana. Lakini pia tiketi zitakuwa zikiuzwa mtaa kwa mtaa, tutawapitia mtaa kwa mtaa, pia tiketi zitauzwa. Lakini pia siku ya final getini tiketi pia zitauzwa. Nashukuru sisi kama waandaaji wa Miss Kahama tumefocus mbali na ile zawadi ya fedha atakayopewa, lakini pia tumeandalia fursa za ajira, lakini pia mbali na sisi waandaaji kwamba tunayo kampuni ya entertainment, lakini pia tunacho chuo. Kwa pia washiriki wote watapata nafasi za kozi mbalimbali kupitia chuo chetu. Sambamba na hivyo, tunazo fursa nyingi ambazo zimeandaliwa kwa hawa mabinti. Faida pekee ya kwanza ambao wamepata kwamba wamepewa training ya kutosha hasa katika personal branding, lakini vitu kadha wa kadha ambavyo vitawasaidia wao katika maisha yao, kuanzia kwenye kujitambua, lakini pia kufuata fursa, kuitumia fursa, lakini pia tumewapa great network, tumewafanyia networking kubwa ambao wao bado itakuwa nafasi kwao katika maisha ya baadaye.
Sisi kama BR Black Social Partners, kwa kuwa tumekwisha kamilisha taratibu zote na waandaaji wakuu wa shindano la Miss Tanzania, kwa hiyo tumemaliza mkataba wetu sisi na wao, tukiamini kwamba anayetoka ngazi hii ya wilaya au mkoa sasa anakwenda kushiriki taifa, na hilo liko wazi na liko timilifu tayari.
Kwamba kwa wale wanaoshiriki Miss Wilaya, kwa sababu anafanya Miss Kahama, kwa utaratibu wa Miss Tanzania tuna position mbili, tuna Miss Mkoa na Miss Kanda. Lakini kwa sababu mwenzetu ameweza kuandaa Miss Wilaya na amekwisha ingia gharama zinginezo na kuandaa warembo, tunamchukulia kama mdau anayeandaa watoto wa kike kwa ajili ya kuweza kuonesha talent zao katika jamii na kuweza kuitumia katika masuala ya kutangaza utalii na uwekezaji.